Asante sana. Tumepata nafasi ya kusherekea na watoto ambao hawana wazazi, ambao ni yatima, yes, kutoka vituo vitatu tofauti ambavyo vinapatikana hapa Dar es Salaam. Kikawaida huwa tunajitahidi kufanya vitu kama hivi, lakini leo ina sababu maalum, na sababu yenyewe kwanza ni kwa sababu tunaanza tuseme pre-efforts za kulaunch initiative yetu inaitwa Samia Now, ambayo ni ya mimi pamoja na Frida Amani. Sababu ya pili ni kwa sababu kesho, leo ndio birthday ya Mama Samia.
Now,
Umeona? Ehe, ndio birthday ya Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo tukaona ni siku sahihi kabisa kuweza kuspend time na madogo. Siku zote unajua inatokea kwamba mnatoa labda unga, mchele mnawapelekea. But really sometimes ku connect nao inakuwa ni kitu kizuri na wao pia wanajisikia vizuri. Kwa hiyo tukaona leo ni tuchukue hiyo fursa kufanya nini, kuwavuta, kuwaleta hapa ambapo tupo. Games, chakula pamoja, tumekata keki ya Mama Samia pamoja, story mbili tatu, kujuana, kuona ndoto walizonazo, na inshallah hiki ni kitu ambacho kitaendelea.
story mbili tatu.
Frida, nawe zungumza kidogo leo, umejisikiaje kwanza siku ya kuzaliwa ya Mama Samia? Umekuja kuwaona watoto lakini pia umekula nao, umecheza nao, tuambie nini ambacho unajisikia?
Again, happy birthday Mama Samia. Kutoka zamani amekuwa inspiration. Na mimi nimeshasema sana, wimbo wa Madam President ulibeba hiyo theme. I feel like Mama Samia kwa sababu anatu inspire. Na hapendi nizungumzie hii shoga yangu, lakini siku sisi Mama Samia anakuwa rais, mwanangu alikuwa analia, yani jamani, oh my God, finally we have a female president.
Yeye usitutie aibu.
Unaona, ni kitu ambacho kilitu inspire sana, na hakitu inspire sisi tu, kina inspire pia watoto wengi sana.
Yeah.
Unajua ni tukiona tunavuka yale malengo ambayo kikawaida tunakuwa tunawekewa, ni kitu kinachotufurahisha. Na haijaishia hapo, tunamuona Mama Samia anaendelea kufanya na anafanya vitu ambavyo ni vizuri, na kwenye kumcelebrate tukasema why not, tuko na watoto ambao tunaamini leo hii ndo siku yao, yani wao ndo wanavyoanza maisha yao. Yani tukisema future, future ndo tuko tumezunguka nayo. So let's connect with these kids, tumcelebrate mtu ambaye ni mmoja wa watu ambao wanatu inspire. Tunaamini sisi, mimi na Mina tuna inspire watu wengine pia wakitutizama mahali tulipo, lakini sisi pia tuna mtu ambaye ametu inspire na today ni birthday yake, so happy birthday Mama Samia.
Happy birthday.
Sawa, Mina, ulizungumza kwamba uliwahi kumwambia Mama Samia uso kwa uso kwamba unapenda kile ambacho anakifanya na uko inspired sana na vile ambavyo anafanya.
Yes. Yes.
Unamshauri nini kijana ambaye anakufuatilia wewe kama role model, lakini pia unajivunia kile ambacho anakifanya Mama Samia?
Kujivunia najivunia kweli na inatoka moyoni, na kama story hii ambayo anasema Frida, sipendagi aihadisia aliyoihadisia, lakini ni kweli siku ambayo tunamuona Mama Samia anaapishwa, mimi na shosti yangu tuna mpaka proof ya screenshot ya video call, tuli video call tulijikuta tunalia kwa sababu nilimwambia Frida, can you believe it, leo Tanzania ina president ambaye ni mwanamke. You understand? Ni kitu ambacho kilitu inspire. Hatujawahi kuwa na president mwanamke before. Kwa yani ikanifanya nihisi kwamba oya, it's possible mwanangu. Yani hivi vitu sio ndoto, you can actually become. Umeona? Kwa napenda, yani napenda confidence yake. Napenda especially time aliyosema, alisimama hapa, aliyesema siku ile kwamba ni rais na ni mwanamke. Because it matters, tuko kwenye dunia ambayo hauoni hivyo vitu sana. Kwa hiyo kinapotokea tena kwenye nchi kama ya Afrika Mashariki kama ya kwetu ni kitu kikubwa. Watu ambao wananitazama, nacho washauri ni kwamba tujitambue tu mwanangu, kuna pesa ya kutafuta, tutoke tutafute, usijirudishe nyuma, usihisi hauwezi kuwa. Hata mimi kuna sehemu kwenye maisha yangu nilidhani sitaweza kuwa presenter. Hata mimi kuna sehemu niliambiwa pia, ukiachana na kudhani, nishaambiwa hujui, umeona eh. Kwa hiyo hutaweza kufika, but ladies and gentlemen, anayesimama hapa kala tuzo nyingi za kuwa mtangazaji bora wa mwaka wa kike. Kwa hiyo mwisho wa siku it's not about nani anakuambia nini. Hata kwa Mama Samia na uhakika ameambiwa mara nyingi huwezi, hutafanya. But here she is still standing, umeona? Na pia yeye mwenyewe labda ameweza kujidoubt before, lakini yuko hapa. So mwisho wa siku yani safari inabidi iendelee mwanangu. Yani kaza, fika pale ambapo unatakiwa kufika. Yani vinafikika, vinawezekana mbona? You know, and I am proud ya kuona miradi ambayo Mama Samia ameendeleza. I am proud of her.
Diplomacy, umeona ambayo amekuwa akionyesha respect, kuweza kukaa meza moja kupiga story na watu ambao kikawaida watu hawamtegemei, wanaona huu ni upinzani, lakini yeye anaweza akaenda akawasalimia, akawatazama hospitali, all of that stuff. Yani ana inspire na ndio maana tumeanzisha Samia Now, kwa sababu kuna wengi kama sisi ambao ni wadogo ambao wana dream, especially watoto wa kike ambao they don't know kama wanaweza wakafika pale ambapo wanaota. So hii ni initiative ambayo itawainua kwa elimu. Tutahakikisha tunazunguka universities tofauti tofauti, shule tofauti tofauti, kupiga nao stories za kuenlighten tu akili na kuwapa hope kwamba kinawezekana. Lakini pia kupitia hii initiative tutajitahidi pia kuingia hadi mashuleni kuongeza vitu kama vile study za maisha. Umeona, tutajitahidi sana kuinfluence study za maisha mashuleni, kwa sababu sasa hivi vijana wengi wanasoma, wanapofika baadaye hawana ajira na pia hana skills. Kwa hiyo kuinfluence skill set kwenye mashule na kuleta mabadiliko Tanzania for the future, which is now. Hatuwezi kusema sisi wa baadaye, wa sasa. So we're making change through Samia Now. Kwa hiyo me I'm just happy leo ni siku njema, alhamdulillah. Yeah.
Frida, kuna watu wanasema initiative za Mama Samia zimekuwa ni nyingi sana na inaonekana kama sasa hivi watu wanaanzisha hizi initiative ili mama awatie mkono wapate vibunda, wapate maokoto. Nyinyi hapa wawili Frida na Amina Ally mmeungana, hem tuambieni lengo lenu nyinyi ni lipi haswa?
Si ndio?
Lengo letu naamini kuanzia mwanzo tulivyoanza hapa tumelitaja, lakini la muhimu ambalo ni la kutizama, maisha yetu sisi kama vijana tunahitaji nafasi, tunahitaji tuwe tuna sauti, tunahitaji tukifika mahali fulani tusikilizwe zile ndoto zetu.
Sikiliza.
Naamini kwa mwaka 2025 mimi personally nategemea kuwaona vijana wengi sana finally wakiwa wanaingia mabungeni, wakiwa wanaingia kwenye uongozi, wanaingia sehemu mbalimbali kupata nafasi.
Yes.
Na kama tuna mtu ambaye amepata nafasi ambaye hatukutegemea maybe angepata ile nafasi na amepata na anaendelea kuaminika, why not support? Kwa nini tusisupport hiyo nguvu? So I believe hicho ndo kinachotupush sisi zaidi. Money, people are making money elsewhere, lakini a dream kumove. Najua siku zote sisi ili ufanye kitu kiwe kikubwa ni siku moja kiache alama kwa mwingine.
Yes.
Yeye ameanzisha, ameacha alama kwetu na sisi tunakiendeleza.
Yes.
Why not? So easy like that.
Yes. Na nimuulize yeye ndugu mtangazaji, leo alipokuja hapa baada ya kukaa kuangalia watoto, kuspend time nao, umepata hisia gani?
Ndugu mtangazaji.
Na hiyo hisia ni real au ni hisia ya kwamba tupo tuna support mchongo? Si ni inatoka moyoni. You feel kabisa kwamba hii hapa ni thawabu kwa Mwenyezi Mungu, unaihisi kwenye nafsi yako, si ndio?
Yani angalia the kids the way they're enjoying.
Mimi na Frida kama marafiki tuna urafiki wa zaidi ya miaka 10 sasa hivi. Kitu ambacho kinatuongoza siku zote tunaambizana ni integrity, kufanya jambo lililo sahihi ukiwa unatazamwa au bila kutazamwa. We believe kwamba if you are a good person, kama wewe ni mtu mwema na unafanya vitu vyema, basi taifa litakaa vizuri, lakini pia hata huko mbele unapokwenda kwa Mwenyezi Mungu utakuwa na cha kujibu. So for us, we just want to do good. We just want to do good. And tunaamini, kwa mimi binafsi, kwa kazi nilizozifanya kwenye NGOs, kwenye vitu tofauti, I believe every young person deserves a seat at the table. Yaani kila kijana anastahili nafasi kwenye meza ya kufanya maamuzi, decision making table. Na hawezi kuipata hiyo nafasi unless Frida, kwa sababu yeye ni kijana amepata hiyo nafasi, aweze kuongea, mimi niweze kusimama kuanzisha kitu, kusema oya, ukisikia kuna kikao cha serikali za mitaa nenda. Oya, ukisikia mwenyekiti wa serikali za mitaa sio lazima awe mzee, kajaribishe. You understand? So we wanna give young people a platform na wao wenyewe wapate nafasi ya kuwa more confident, kujiexpress na kuamini kwamba ndoto zao zinawezekana. That is the plan. Mama Samia afanya kitu poa, tunamuunga mkono. Yani big time. Na tuko hapa kwa sababu lengo, hata wewe mwenyewe umeona leo kwamba hapa mtangazaji unaondoka na thawabu. Wewe mwenyewe umeona. Si ndio? Umewasaidia, umepakulia yatima chakula, you feel it. That's the point.
Mimi na moja hapo kwenye Samia nao mtakuwa mnahusika na vijana wa kike peke yao au na wa kiume?
Tuna primary na secondary. Sawa. Wa kwanza kabisa ni wa kike. Wa kiume ni wa pili, lakini wapo kwa sababu huwezi ukambadilishia maisha mtoto wa kike bila kumuinvolve mtoto wa kiume.
Yes.
Okay,
So tunawa inspire wote na pia tunaamini Mama Samia ana inspire wa kike na wa kiume vile vile. So ni pamoja. Yes.
sawa, mmezungumza mengi sana kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa kile ambacho anakifanya, lakini pia wanasema siku ambapo alikuwa anaapishwa ulitokwa na machozi. Kuna namna pengine Meena, unatamani kuwa kiongozi. Tumeona baadhi ya watangazaji kina Nyangasa na wengine wengi wakiwa wakuu wa wilaya mpaka mawaziri. Kwa upande wenu, nafasi ya kuwa wanasiasa, wewe na Frida.
Frida ndo alikuwa kuanzia day one. Alikujaga Frida alikuwa tangu day one, story yake ni kwamba hapa ni rap rap nikimaliza. Hapa nitangaze tangaze rap rap nikimaliza niingie bungeni. Hiyo ni
Hamna, huo ni uongo bana. Ananisingizia. Ananisingizia bana, ananisingizia.
we usijifanye nikakae pale UN au nikakae wapi we.
Ananisingizia, ananisingizia.
Kwangu mimi natamani tu kuwa kiongozi, si lazima kwenye engo ya kwamba nikae kwenye bunge, lakini kiongozi hata kwenye jamii. Ina engo ambayo kuna watu ambao nawasaidia, ina engo ambayo hata kwa kauli zangu, na kama unanifuatilia utaona naongea vitu sometimes kwenye interviews hata binafsi ambazo ni experience zangu mwenyewe, kwa sababu kuna watu natamani wasikie kutoka kwangu alafu wawe inspired kuamka. Na ndio maana some of my videos ukiniona nimeongea sijui tumetoka tumekuja mjini tuna hustle, watu ambao wanazichukua zile video TikTok utakuta ni watu ambao wako kwenye sekta ya ujenzi, sekta kila mtu aina yake. So I aim in that sort of leadership. And hata kuna nyingine tena nikawa naongelea kuhusu beauty kwamba mimi namshukuru Mungu kwa nilivyoumbwa. Nikaona imewinspire watu wengi wenye ulemavu ambao wanaonyesha mi I'm thankful, I'm happy in how I am. Kwa hiyo mi napenda kutumia kauli zangu au nafasi yoyote nilionayo hata kuwa leader hata kwenye jamii. Kwa hiyo mi kama nitabarikiwa baadaye inshallah kuingia huko serikalini, well and good, lakini for now kuanzisha initiative, NGOs, platforms, naona hiyo ndo sort of leadership ambayo naiangalia. Yeah.
Madam President.
Naamini kitu kimoja kinachomfanya, ngoja ngoja ngoja, kitu kinachomfanya leader, subiri kidogo, subiri kidogo.
We sema ukweli. Naenda bungeni pale.
Kitu kinachomfanya leader yoyote yule duniani ni uwezo wa kuwabadilisha akili za watu na kusaidia watu, na hivyo ni vitu ambavyo havinihitaji mimi kukaa serikalini au ofisi fulani kufanya hivyo.
Yeah.
I'm doing so already.
Yeah. Yeah.
Nina foundation kama mimi, nina vitu vingi ambavyo nimevifanya, nimekuwa mwanamazingira. Meena kila siku mnaona video zake ana inspire watu. So that hiyo inamfanya yeye anakuwa leader. It's the same for me. Kwamba mimi tayari sihitaji kesho ili niwe leader. Mi tayari ni kiongozi kwa sababu nabadilisha mindset za watu kwenye mziki wangu. Ukisikiliza ngoma zangu, vitu ninavyovitoa, nataka mtu abadilike, atoke mahali alipo, atizame upande mwingine. Mi ni tayari ni leader. Sasa sijui labda ulikuwa unaongelea leader yupi, lakini kama leader tayari.
Au sio?
Yaani nikifika huko da.
Ah,
Nikifika huko da. Wai, watanikoma. Kwanza naanza kwenye utangazaji kidogo kama Vanessa Mdee.
wewe usinizoe.
Nikitoka hapo nakuwa msanii, na jana baadaye kidogo huyo.
Usinizoe.
Sawa, neno la mwisho kwa Mheshimiwa Rais, kwa sababu leo ni siku yake kubwa, siku ya kihistoria, na nyie pia mmeshiriki kwa upande wenu kushirikiana naye kumuunga mkono.
Kijana atakuwa mbunge.
Neno la mwisho kwake.
Thank you for asante kwa kuwa rais wetu. Asante kwa kuonesha every girl child that it is possible. It is very much possible and everyone ana uwezo wa kuipata nafasi. Asante kwa kuendeleza miradi ambayo umeikuta na kuanzisha miradi mipya. Kwenye sekta ya sanaa pia umeunga mkono, sekta ya habari, hiyo wenyewe mnajua hicho kitu. Asante kwa kuwa pamoja. Of course wasanii wamepata platforms sana kupitia hii serikali. Asante sana. Asante kwa hata kujaribu kuchukua wasanii kupeleka nje ya nchi waende wakajifunze. Every time unasikia kuna tatizo, unaweka sikio lako kwa ukaribu, si kwa hulka, kujifunza ni tatizo gani na kujaribu kulibadilisha, na hilo ni deep na ni kitu kikubwa.
Kujifunza kutoka kwake.
Kujali kuhusu ambavyo mtu anaweza akakukashifu au akafanya nini.
Mimi binafsi najifunza confidence, jinsi gani Mama Samia anajiamini, lakini pia kupitia Mama Samia nimejifunza kuwa humble.
Mwisho wa siku, you keep your head up high and you keep the job going.
Do not raise your voice, raise your argument.
And sisi tuna appreciate hicho kitu. Jua hapo ulipo kwa nafasi ambayo umesimama, sisi unatu inspire, sisi unatupa nafasi ya kusimama zaidi.
Hiyo ndo namna ambayo nimeona Mama Samia anadili na situation tofauti, anazungumza kwa ukarimu, lakini ujumbe unasikika, kelele hazipigi.
Ndoto zetu zinafunguka zaidi kwa sababu moja, Mwenyezi Mungu mkubwa wa rehma anatupa nafasi ya kuendelea kupambana, lakini pia Pili ni kwa sababu we watch you and we see.
Kitu kingine ambacho nimejifunza ni kwamba haijalishi wewe ni nani, Jinsia gani, umetokea wapi.
So usiingie ofisini, Mheshimiwa Rais, hata siku moja ukafeel kwamba ukafeel down au ukafeel hauna, yani ukafeel vibaya, kwa sababu tuko tunaokuangalia, tuko inspired na wewe, na one day tutakuwa kama wewe.
Kama unataka kuwa mtu kwenye hii dunia, basi unaweza kuwa mtu. So because we are inspired, tunaamini tukitengeneza generation ya sasa ambayo inafanana maono na yeye, basi kuna mahali tutafika.
So keep on moving, don't look back, don't give up for nothing.
Frida, wewe umejifunza nini kutoka?
Happy birthday, Mama Samia, we love you, we've got your back and we're gonna keep the job going.
Mimi kwanza kama mimi nimewahi kuwa nina wimbo ambao unaitwa Madam President.
Na ndio maana tumeanzisha Samia Now.
Message kubwa kabisa kwenye ule wimbo ni kwamba haijalishi unatokea wapi, popote pale unapotokea unaweza ukawa chochote kile unachokitaka.
This will go on and on and on. Tuko and tutabaki hivyo milele. Haijalishi ni time yako, umemaliza muda wako, umebaki.
Na tunapiga story, tuna wachezaji mpira hapa, tuna wale wachezaji mpira, sema yeye.
Hii kazi ambayo tumeianza ya kutengeneza masamia wengine wengi itaendelea milele.
Ehe, wakati tunapiga story
Kabisa.
Yeah.
Frida, neno lako la mwisho kwa Mheshimiwa Rais.
Happy birthday Mama Samia.
Slow
Asante kwa kuendelea kufanyika inspiration.
Na mimi najua hapa pia kuna madaktari.
Asante kwa sababu yako tunaona vitu vinaweza kufanyika.
Madaktari mpo? Ehe, manesi,
Watu wote sisi tunategemea ahadi ambazo yeye amezisimamia.
maraisi.
So zile 4R zake naona ndo zinazotupa kuendelea kufanya vitu vyetu, especially when it comes to reforming, na tunaona kabisa ambavyo maisha yetu yana move.
Mi napenda hivyo. Hiyo inamaanisha kwamba siku moja na sisi tunaweza tukafikia ndoto zetu. Na Mama Samia, moja ya vitu nimejifunza kutoka kwake, alipotokea na alipo sasa hivi, inamaanisha mtu yoyote
So asante and happy birthday.
Thank you, Frida.
yule anaweza kuwa sehemu yoyote ile akijituma kufikia ndoto yake.
Asante.
Kwa hiyo mimi naamini kwenu wote ambao tuko hapa, kwa sababu ndo generation ya sasa.
Yes.
Yaani ile ambayo unasikiaga nyie ni taifa la kesho, si mnaisikia sana?
Kesho ndo leo.
Kesho ndo leo, tunaishi hiyo leo. Sasa ni moja ya vitu ambavyo mimi nimejifunza na naendelea kujifunza, na ndio maana tukisema Samia now tunasema future ni sasa.
Yes.
Ndoto zetu, haijalishi unatokea wapi, haijalishi umewahi kuwa na nani, hauko na nani, lakini unaweza kutimiza ndoto zako
Na unaweza kuanza kuzifanyia kazi sasa.
sasa hivi.
Na ndio maana tumejiunga na nyinyi na tumefurahi kupata nafasi ya kuspend na nyinyi, na kwa pamoja naomba tuseme asante Bi Mkubwa.
Yes sana.
Yes, asante Bi Mkubwa, asante Mama Samia, happy birthday to you. Wote tuseme happy birthday Mama Samia. Tumuimbie sasa afu tukate keki. Happy